Karibu tena, nimekuandalia sehemu ya pili ya jinsi ya kutumia mfumo wa udhibiti ubora shuleni. Hii ni sehemu ya pili. Tunaingia kwenye link kama inavyoonekana hapo, tuna sign in kwa hiyo email yetu tulipewa. Leo tunaenda sehemu ya staff. Tagusa hiyo sehemu ya staff. Kwenye dashboard yangu inaonyesha kwamba kuna academic staff, kuna non academic staff, kuna staff on study leave, kuna staff attending in set na kuna absent teachers. Kwenye total staff hapa kwenye summary ya dashboard hapa, total staff inaonyesha wako 6, alafu academic staff wako 4, non academic staff wawili, staff on study leave yuko moja na staff attending in set yuko moja na absent teacher ni moja. Sasa nataka kuonyesha jinsi ya kuongeza academic staff. Namna ya kuongeza academic staff, utagusa hapo kwa academic staff, maana yake hapa unaongeza namba ya walimu. Utagusa kwenye add. Kisha add hapo itakuonyesha staff name, hapo utaandika jina la mhusika, majina yake matatu, utaandika gender, jinsia utachagua. Je, is that staff member a male or a female? Utachagua hapo. Ukishamaliza utakuja kuandika namba za simu. Na jambo la kuzingatia kama kawaida kwenye namba za simu, hatuanzi na 0, tunaanza na 255 alafu tutaendelea namba zingine. Lakini hatuanzi na 0, tunaanza na hiyo code number ya nchi. Utaweka check number alafu utachagua academic level kwamba ni degree, diploma, certificate, master au PhD holder. Kishamaliza utaenda kwenye staff type, hapa ni academic, maana yake tunadili na walimu. Kishatoka pale, chagua kwenye professional subject, chagua masomo yake anayofundisha, utachagua hapo kulingana na masomo ambayo umejaza kule juu kwenye school. Ukishamaliza utachagua hapa kwamba je, anajitolea au yuko in service. That staff member a volunteer, is he or she volunteering or he or she is in service. Utachagua chagua, utabonyeza hapa mwisho save. Kwa namna hiyo unakuwa umemaliza ku add au kumwongeza staff member. Nakushukuru kwa kujifunza pamoja. Nikukaribisha ku like na kusubscribe channel yetu, na Mungu akubariki.